Yoweri Museveni, Indian Ocean belongs to me. Sometimes learning is a very good thing, my friends. Sometimes learning is a very good thing. It can help people to learn something. You know, we are doing you favor. We are doing you favor. We are just allowing you to pass. To pass with your goods from Indian Ocean to your country without any quarrel. Now you are trying to bring... We will close it. We will close it. Hey, you will know you don't know. We Mkongwe, you will know you don't know. Kenya is a no-go zone. That Indian Ocean belongs to me. Be on your locked country, landlocked country. Just be there. My friend, even our Migingo mnataka kuchukua. Kaeni na landlocked yenu. Tuone who is smart. Mtumie ndege.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars. In the future, we are going to have wars. How can you just go? These people, you are really endangering yourself. How can you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here. But where is my ocean? My ocean is the Indian Ocean. So this is madness.
That is the type of president we have in Africa. That is the Ugandan president. That is the Ugandan president saying there will be problems, oh, there will be war, oh, blah, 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 between Uganda and Kenya because of the Indian Ocean. Like, yo, even if we want to put it like face to face, is he ready? Does he have the necessary equipment to face Kenya? And why should we even be using that? Like, if you know you cannot mediate, you cannot do things right, you cannot serve your people again in the right form, step aside. Give another person a chance to rule Uganda. Maybe they can, yo, just give another person the chance to rule Uganda, and let's see if the person's administration will be able to come to a positive term with Kenya. If you are tired, step aside. All this inside of hate and war and battle and my ocean, your ocean?
This is for entertainment purposes only. So what's up with Museveni, man? What's wrong with him? Did you hear what he said yesterday? Ati, the Indian Ocean is his, and Sijui, Ati, if you have flats and Kenya is on the ground floor and Uganda is on the top floor, Uganda also has to be able to go to the Indian Ocean. Is that some kind of hidden way to say he wants to invade Kenya? And let's not forget, this is days after he admitted to capturing and torturing two Kenyan activists because they were riot experts. And he released them apparently when he got a call from Uhunye. I did that story, family. And let's not even take for granted. Now this makes me think. Remember when his son was like, I will invade Nairobi, Sijui in days, Sijui what, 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 what. You think it's a joke? What's wrong with these guys? Ebu, let me know what you think in the comments. Ama, this has been the age-old nini kind of strategy or plan for them. Because they say Jomo was actually some Ugandan king. So have they always seen Kenya as the wider Uganda? Yeah, guys. Anyway, we just have to keep on raising our vibration, family, keep on expanding our hearts and our minds, because this is the cost of being a holy nation. Because once we get to where we need to go, get to soon and very soon, and the ancient order comes in.
Watu wa Mombasa amkeni, mwenye ocean anaikujia. Mumfungie takeaway aitoke hapo. In fact hapo tunaweza weka housing levy. Mabed sita hapo kama milioni 4. Hata inakula space. We kujieni hiyo. You got yo. Banange, come for your ocean because it is taking our space. Can we close for you take away? Tunaweza wafungia manongwe nyinyi. Ocean, ocean. Mtu anakezeekanga anakuwa nongwe nini? Ama anachizi. Huyo jamaa anachizi. We tebu mumwangalie.
Ndo amekumbuka ni yake. Na hiyo miaka yote ameishi kama amenyamaza tu. Sasa saa hii ameona ni kama we come for it basi. Kujia, njoo. Come for your ocean because even it is tiring us.
I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
Sasa hii maneno nasikia ya Kampala, I mean Kampala, eh? Unatoka aje, unaweza aje toka ati Kampala uende Mombasa kupigana na Wakenya ati upate Indian Ocean, eh? Hiyo ni kama kwenda kupiga simba ikupea maziwa. Hata ukiipiga namna itakupea aje? Tuseme hata umetushinda vita, umepiga Kenya, umeishinda Kenya vita, Indian Ocean utabeba aje utapeleka Kampala? Sio, unaona hiyo ni Kampala kabisa, eh? Unaweza aje sasa tuseme umewin, we unajua it's 21 hours of driving kifaru, na unajua kifaru inaenda polepole chuku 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 before ifike Nakuru tumekuvamia tu. Seriously, wacha niwaambie, like hata kama Museveni, kama unataka Indian Ocean, ongea vizuri na Watanzania. They even have the larger part of Indian Ocean. Unajua yani they have the entire island of Zanzibar yote imezingirwa na Indian Ocean. Ama uende uongee vizuri na watu wa Madagascar, hata wana kitu cha kufanya na hiyo island. Seriously. The best people kwa kuongea na wao wakusaidia na Indian Ocean ni Tanzania, na nyinyi ni mandugu. Kazi yenu ni kudhulumu wananchi wenu. Eh? Kenya hapa tunajaribu kuwa democratic. Our president is very democratic. Ni vile sometimes unaona tukimleta juu na anajaribu kutuleta juu. Kenya is very democratic. Hatutaki hizi maneno yenu ya backwardness. Kama wewe you are, sasa what military strategy will you use ku criss cross all the way from Uganda, landlocked country? Mko karibu hapo na Lake, si mtosheka na Lake Victoria? Si Mungu aliona ni vizuri mukae hapo karibu na Lake Victoria, eh? Sasa nyinyi mnasema ati hii, hata ukiangalia map yenyewe all the way from Uganda kupata Indian Ocean, the bigger part of, in fact Kenya we don't even have a lot of Indian Ocean. Watu wenye wako na Indian Ocean unafaa kudeal na wao kama unataka vita, kama uko serious unataka vita. Eh? Enda hapa Tanzania, hao polisi wao wanapenda vita sana ya kuua watoto. Eh? Hao enda udeal na hao, wako na bigger part of Indian Ocean than Kenya even have. Eh? Even their beaches are smart and beautiful. They are not even like Kenyan ones. Eh? So kama unataka Museveni, you are not serious, you are just jealous of Kenya. Period. Hakuna kitu ingine. Wacha niwaambie, Tanzania na Uganda msikuwe actuated by jealousy. Eh? Have new constitution. Love your people. Stop killing your people. Eh? Love your people. Acheni hii jealous na Kenya. Eh? Kenya, we are trying to drive this country forward. We are not looking backward. Nyinyi mnaangalia maneno ya backwardness. Vita ni backwardness. Na unajua wewe Kampala, I mean, Museveni, wewe unaangalia Russia, unaona ile kitu yani watu kama Museveni wanatamani wakuwe nani, wakuwe Putin sana. Wanatamani, nitafanya aje? I need a war somewhere to be relevant. Amekosa kuwa relevant Uganda, he's now trying to be relevant anywhere else. Come on. Hey, wacha nikwambie, jaribu.
Where is my ocean? I'm entitled to that ocean. But that ocean belongs to me. Huyu ni Museveni anauliza kuhusu dimbwi lake la maji. Okay? In future, we are going to have wars. That is what he has said. And he's directing it to Kenya. And I'm thinking, after how many presidents? 5 presidents later, that's when you realize, oh, where is my ocean? Is it a coincidence? And do you people know what the hand that Museveni has played in Congo? And then why now, after we woke up to this gold rush that is about to hit Kenya? We know of Mrima. We know of how resourceful and wealthy of a country Kenya is. So why now? Wake
Yaani hakunako mtu mwenye huwa anafanya guiding and counseling huko Uganda, aguide mzee akili kwa sababu akili yake pia imezeeka. Mwili imechoka, akili imezeeka, ako tu anafanya vitu zenye haifai. Sasa we uende Russia. Uende ufanye muungano na Russia.
Uchukue maslaha ukuje nayo Uganda ati unataka kufanya the world war na Kenya. Tutakupiga. Umejua hata kama tupendi Kasongo lakini huo ni mkale, huwa anafanya vitu zake chini ya maji. Yes, ati hajui kenye unafanya. Yeye anajua, ndio maanake amepuuza hiyo mambo yako juu ako na come back. Sasa wewe jichanganye, enda haribu pesa ije ikuue mwenyewe, si ndio? Kamzee kamejitahidi. Hebu sikiza hapa asemaje.
Why don't you see how to unite? Because Uganda, even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea. The political organization in Africa is so irrational. Some of the countries have no access to the sea for economic purposes, but also
Kwani sisi ndio tuliwanyima barabara? Kwani nataka barabara ipite kwa maji, nyinyi mmekuwa samaki? Sasa hebu sikiza ati wamechukua masilaha kutoka Russia wana test. Sasa mnapiga miti, hiyo miti ni mtu. Hiyo tanka mnapiga hiyo bomu kwa miti. Shida yenu sasa hujui kutumia, ndio maana yake mnapiga hiyo bomu kwa miti. Bulant.
Ladies and gentlemen, wananiita MC.
Yes.
And I want directly niongee na Yoweri Museveni. Nimeona ukisema Uganda haina sea na Afrika imekufanya vibaya sana, imefanya Uganda vibaya sana that hamna access to sea. Ukasema very soon kutaanza vita between you and Kenya and other countries fighting for access of the sea. Now, Yoweri Museveni, naona akili yako mahali imekufikisha. That wewe umeamua hiyo uzee yako ikurudishe old age. That unataka tuanze kupigana ati juu ya sea. Si hiyo swali unafaa kuongea na Mungu, umuulize Mungu mbona Uganda haina sea. Kenya inakujia wapi? My friend, Kenya kama iko na sea, Uganda haina sea, inakujia wapi?
Ni laana zake.
Si uongee na Mungu umuulize mlikosea wapi? Mambo ya vitu sasa, hata ukipigana, ukikuja tupigane na Kenya uviche huwezi shinda. Swali yangu ni utapata access ya sea ama ukishapigana hiyo sea itabebwa na hiyo vita iletwe Uganda? You know, sometimes me I wonder which kind of presidents we have in this Africa. Tafadhali Yoweri Museveni, use your mind. Stop being stupid.
Anatumia akili ya Sudi.
Tafadhali. Tuheshimiane, ndio maana Bobi Wine anakupigaga kila siku huko. Na ataendelea kukupiga kila siku.
Juu anatumia akili ya anatumia akili ya Sudi, Babu Wine anatumia Babu Owino.
Let me tell you, Yoweri Museveni, some things require common sense. Kama ongea na Kenya vizuri, mjue vile mnaweza saidiana in terms of trade. Ujuage ukitumia sea ya Kenya, what and what precautions or what advantages will Kenya gain. Lakini kutuambia ati unataka vita ianze ndio sea. Sasa vita italeta, wewe acha ujinga bana.
Na yeye ndiye Si uanzishe ghasia wewe, wewe unahitaji jeshi ama polisi.
Yoweri, use your mind. Sometimes watu wengine wananikasirishaga bure bwana.
Sisi raia tunadili na wewe. Unajua yeye ndio laana wa Uganda. Alifanya Mungu akahamisha.
Mnaelewa ya kwamba kutoka hapa ufuo tuko na kilomita 350 ya bahari ambayo ni sehemu ya Kenya, na hiyo kilomita 350 watu wengine wanaitumia kujitajirisha na kuvua samaki zetu na kufanya biashara zao.
A few moments later.
I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Waganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa. Number 1, tutawapea G4S. Number 2, tutawaletea NYS. Number 3, tutawapea magoons. Swale Sonko, kuwa ready na kikosi chako, kuna kazi. Number 4, tuko hapa na Saigon Punisher. Saigon Punisher, tunataka upige huyu mzee risasi kwa masikio mpaka akili funguke. Alafu tuko na number 5, tuko na Kanjo number 5. Kanjo, fanyeni kazi yenu. Hiyo ni kazi kidogo sana. Tuko number 6. Hapa tuko na Inspector Mwala number 6. Inspector Mwala, fanya kazi yako. Hao ndio waweze tutishia. Jeshi atuguzi, polisi atuguzi, hata navy atuguzi. Kwanza hawa hawana navy. Nakwambia mzee, ukijaribu kuja Kenya na ujinga, tutakufanyia maneno. Tumepanga watu kupanga. Round hii hakuna mchezo.
Anadhani hiyo bahari yetu it's ni kiwanda ya nini ya ndizi. Why all of a sudden? I mean, all these years. Kwani alikuwa anajui tuko na hiyo nini ocean? Sasa naona kila mtu, by the way, Kila mtu ameshashikwa na tamaa, yani samaki zetu zimeiva kuiva saa hii, zishashika flavor, eh? Zishashika flavor. Kila mtu anataka kuingia hiyo business ya hiyo bahari. Washaona vile nini sanitary zinapitishwa na kumbe ni sigara, eh? Alafu mnaona vile nini hata samaki wanafurahia. By the way, hata umeona kila mtu hata na zile madawa zinapitanga hapo, eh? Business imeshika. Alafu sasa Museveni anataka share, haiwezekani. Kababa utureke tugende, eh? Hii si kiwanda ya matoke, okay?
Pale Uganda.
Lete baba.
E bwana, leo hii tunaianzia UG ambao ni plus 256, eh? Maanake hapa 254, 255, 256 pale Uganda.
Correct. Kampala.
Tunampata rais kazaliwa Yoweri Kaguta Museveni.
Ndio.
Hivi tunavyoongea ana umri wa miaka 81.
Okay.
81 year old President Museveni kazaliwa back in 1944 tarehe 15 Septemba. E bwana, in 2 days time or 3 days time itakuwa ni birthday yake.
Ya 82nd.
Yeah, 82nd birthday. Na ana term nyingine.
All right.
Na wa Uganda watamchagua overwhelmingly na asilimia 98.
Ala.
Hivyo ndio watu wananiambia.
Kwamba Waganda wanampenda.
Anapendwa sana. Yaani watamchagua tena na tena na tena.
Lakini nikuulize swali.
Uliza.
What happened to Besigye?
Besigye yupo tu. Yaani mara house arrest ilivyoisha, saizi ameshikwa, anajaribu kuangalia haki hapa na pale, inakataa, lakini nasemaje, ipo siku.
Yupo ndani mpaka saizi. Manake baadhi ya wakereketwa wa siasa pale Uganda na Afrika kwa jumla wanasema kwamba Bobi Wine ni upinzani uliojengwa na serikali.
Naam. Naam.
Wanasema kwamba laiti ingalikuwa ni upinzani halali, Bobi Wine angekuwa anapitia yale ambayo Besigye anapitia. Lakini kwa kuwa Rais Yoweri Museveni mwenyewe amemweka, amecreate an opposition, wanasema kwamba ni upinzani uliojengwa na serikali.
Ndio amemweka pale.
In fact they are saying this. Kuna siku Yoweri Kaguta Museveni alitamka akasema kwamba mwambieni huyo kijana atulie, anisapoti muhula huu, nimalize, nikimaliza wakati huo nitampigia kampeni awe rais wa Uganda.
Kama ni kweli, mbona wale vijana wetu wawili walishikwa kwa chini ya military? Si walikuwa wameenda kumsupport Bobi Wine? Mbona walishikwa wale vijana wetu?
Zima mic nikwambie.
Nimezima. Swali alijibiwi na swali.
Nasemaje? Ushapata jibu lako.
Bwana, that is besides the issue.
Ndio.
Do you remember the time that Museveni alisema kwamba pale Migingo Island, wao wanaita Mijinjo, alisema kwamba Migingo ni ya Kenya, lakini yale maji yaliyo surround Migingo ni yake.
Ndio. Ala.
Akaja akabadilisha akasema kwamba yale maji ni ya Kenya, lakini Mijinjo ni yake.
Kisiwa kile.
Kisiwa kile cha Migingo Island.
Ndio.
Kumekuwa na taso hapa na pale, lakini sasa kufikia leo bado sijajua hii Migingo alipewa ama alituachia ama vipi.
Ndio.
Maana unapata kwamba wavuvi
Banange, banana land. What is wrong with you guys? Eh? Kwani hiyo miaka yote sasa, this time sasa ndio umejua yani, eh? Ati mnataka kukujia bahari yenu. Mumeamuka darasa sasa ati mmechanuka. So mkiona hivyo sasa ati mmechanuka sasa. Eh? Nini mbaya? Ambiani mzae azoeke polepole vizuri, eh? Aache kurush mambo, eh? Hapa hivi hakuna kitu yenye atapata. Na sasa hata hii ni shida tu mwenye anajiletea mwenyewe, eh? Unajua kwanza ni nchi gani unacheza nayo sasa? Guy, Kenya. Woi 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 woi. Hapo na mmepotea. Hapo mmepotea kabisa hapo. Eri hata mngetry basi hata kama ni nchi ingine, lakini Kenya.
Hapo umepotea kabisa, hapo umepotea hapo hivyo. Hiyo noma, mimi hata umenishtua. Na sometimes nyinyi na mnachekeshanga. Mtu yani anakuwa ametulia tu kivyake tu, ana mambo anapita pita tu hivi kwa mitandao, anapata mambo mengine. Sinyi nyinyi na mmetuchekesha bana.